Mimi nina roho, nina damu, lakini ninaamini kwamba damu ya Watanzania na mateso ya Watanzania yana thamani kubwa kuliko mimi. Ninaomba Watanzania mkae na kufikiria kule tulipo na kule tunakoenda. Wapo watu wangependa nchi hii kila siku tuwe na migogoro. Wapo watu ambao wameshindwa kufanya siasa za kweli, wangependa kila siku tuko mabarabarani tunaandamana. Watu wao wanahamia huku, wao wanataka wabaki wanaandamana kule. Nimeshasema ngoja waandamane, wataniona. Kama kuna baba zao wanawatuma, watakwenda kuwasimulia vizuri. Niliapa kwa katiba kwamba nchi hii lazima iwe ya amani, na tunataka tujenge uchumi wa kweli, Watanzania watajirike, na hali ya Watanzania imeanza kwenda vizuri. Mwanzo ni mgumu, lakini nataka niwaambie Watanzania tuko kwenye right track. Tuvumiliane, tufike mahali ambapo Tanzania hii itakuwa nchi ya asali. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, mahali popote tulipo, hatuna baba, hatuna mama. Hii ndiyo Tanzania yetu. Tukiichafua tumechafuka wote. Na maneno huwa ni mabaya, na maneno saa nyingine huwa yanaumba. Niwaombe sana Watanzania, tuwe wazalendo wa nchi yetu. Amani yetu ya Tanzania ndiyo karaha ya watu wengine.